Kila mahali ambapo Mungu ameweka imagination zako, mipango ya maisha yako iwe, panakuwa na upinzani mkubwa sana. Na watu wengine wanafikiri kwamba ule upinzani ndio unaongea kwamba hayo sio maono yako. Ule upinzani ndio confirmation kwamba haya ni ya kwako. Kila ndoto ambayo Mungu amekupa, kule iliko kuna simba wanaunguruma. Mwambie mwenzako, kila ndoto ya kuwa unayetaka kuwa, kule iliko kuna simba na unguruma. Mwanadamu ametengenezwa kwamba ukimwona simba, ile sura ya simba ikiingia kwenye macho, alafu zile nerves zikasafisha mpaka kwenye brain, ikitafasiriwa tu kinachofuata ni kukimbia. Ndivyo mwanadamu alivyotengenezwa. Yaani ukimwona simba, ile image ya simba ikaingia kwenye optic nerve, ikasafiri mpaka kutafasiriwa kwenye brain kwamba simba. Hakuna dakika mbili, hakuna sekunde mbili za kuwaza. Utawaza baadaye ulikimbia kwa nini, lakini ndivyo ilivyo. Tofauti na waota ndoto. Waota ndoto wakiona simba, wakiona simba, wakiona simba, waota ndoto wanasema kule aliko simba ndio kwenye utimifu wa ndoto yangu, namfuata hata kama akiwa shimoni, ama zake ama zangu. Hofu ya kifo ikitoka mbele yako, kila jambo linawezekana. Narudia tena, hofu ya kifo ikitoka kwako, kila jambo unalowaza, unaloota, unalopanga litawezekana. Hofu ya kifo inapoingia ndani ya macho yako, pap, na kufa, kwa sababu umefundishwa kwamba lazima uishi kwa uangalifu ili ufike kwenye siku ya kifo salama. To die is to die. Umekufa kwa ajali ya ndege, umekufa kwa malaria, umekufa kwa uti wa mgongo, umekufa kwa ajali ya bodaboda. Baada ya miaka 100 wote mlikufa. Mmoja alikufa kwenye yale maono yale, kwenye ndoto yake ile. Mimi Bwana nilitaka maisha yangu yote lazima niwe na kiwanda. Macho yake yote yako pale. Lakini kule mbele kuna simba wanaunguruma, huwezi kuwa na kiwanda. Anaposikia simba wanaunguruma ndiye anaanza kwenda. Usikimbie ngurumo ya simba, nenda kule simba anapoungurumia, ndiko kwenye motimi wa maono yako. Tena Benaya mwana wa Yehoyada mtu wa Kabzeeli aliyekuwa amefanya mambo makuu, aliwaua simba wakali wawili wa Moabu. Pia akashuka akamua simba katikati ya shimo wakati wa theluji. Jamaa baada ya kuwa ameua simba wawili pale, kuna simba mwingine yuko ndani ya shimo. Unajua ndani ya shimo ukiingia tena wakati wa snow, wa barafu, huwezi kutoka yani. Yaani mkiingia ndani ya shimo na simba, ama za simba ama zako. Na simba alikuwa ndani ya shimo tayari. Yule jamaa akamfuata simba ndani ya hilo shimo, akamwambia simba, nakuja hapo. Simba anaunguruma, anatisha, jamaa anamwambia nakuja ndani ya shimo hapo. Nakuja hapo. Mwanaume huyu mwenye macho mawili kama sisi na mikono miwili kama sisi na masikio mawili kama sisi, akashuka kwenye shimo wakati wa theluji. Kamwambia nakuja hapo. Aliko simba ndiko iko hatima yako. Hivi unajua huyu jamaa baada ya tendo hilo, kipindi hiki kilikuwa ni utawala wa mfalme Daudi. Hawa ndio mashujaa aliokuwa nao Daudi. Huyu jamaa ni mmoja wa mashujaa hawa. Huyu jamaa ni mmoja wa shujaa wa nani? Shujaa wa Daudi. Mmoja jamaa mmoja huyu. Huyu jamaa baada ya Daudi kuwa ameingia ikulu, Daudi amezeeka, ameingia mfalme Sulemani. Sulemani alipokuwa mtu mzima akamuua yule Yoabu mwana wa Seruya. Alafu Solomoni akasema yule jamaa aliyeua simba wawili wakati wa theluji ndiye awe mkuu wa majeshi. Huyo jamaa ndiye alikuwa mkuu wa majeshi. Historia yake ilikuwa inaonyesha aliua simba wawili wakati wa theluji na akamfuata simba mmoja shimoni. CV yako inazungumza nini? Life is full of dangers, threats, problems, troubles. Your capacity to stand against troubles and dangers It is your possibility to see your dream coming to pass. Mahala ambapo ndoto yako ipo, watu wameiatamia hiyo ndoto, wanaunguruma kama simba. Wanasema haruhusiwi mtu mwingine kufika hapa, sio wewe. Na wewe unaposikia sauti ya simba unaanza kurudi nyuma. Ulijua kabisa kwamba mimi lazima niwe waziri, mimi lazima niwe mbunge, mimi lazima niwe rais, mimi lazima niwe mfanyabiashara. Unaanza kurudi nyuma. Usirudi nyuma. Ukiona simba anaunguruma, anza kwenda kwa simba, mwambie nakuja kwenye shimo ulipo pale pale, tutafahamiana pale pale. Do not give up your dream because of the lion lolling when your dreams are. Huyo jamaa, yule jamaa simba alipounguruma kwanza akawaua simba wawili. Akamkamata simba. Do you know what a lion is? Akamkamata simba, akawaua wawili. Alafu simba mwingine akaenda shimoni wakati wa theluji wa snow. Jamaa akaenda shimoni alimo simba, kwamba bwana, mimi unavyoniona hivi ninatetea kwa sababu siku zijazo nataka nipate jina ili niwe mkuu wa majeshi, na mojawapo ya jina ambayo natakiwa nipate ni kukuua wewe, nikuue wewe. Huyu simba anaunguruma, jamaa atemka ndani ya shimo. Unataka kuwa na jina? Teremka ndani ya shimo. Nasema hivi, teremka ndani ya shimo, hapo hapo palipo ndipo kesho yako iko pale pale. Usiogope. Problems are not permitted by God to destroy you. They are used by God to sharpen your tomorrow. Dangers are not meant by God to destroy your life. They are a tool prepared by God to make you a fighter. There are no failures in the kingdom. If you are born again and you tried something didn't work, don't say you failed. No, there are no failures in the kingdom. You just tried, didn't work. You have to try in another way. Kwenye ufalme hakuna kushindwa. Ulijaribu biashara haikufanikiwa, sio kwamba ulishindwa. Ulijaribu ubunge haukufanikiwa, sio kwamba ulishindwa. Mungu alizungumza na wewe tu, namna hii haitendi kazi, fanya kwa namna nyingine. There are no failures in the kingdom. Jamaa akamteremkia simba hapo. Alipomteremkia simba akamchana chana. Yaani huyu jamaa ni hatari, kwamba simba wawili wa Moabu wakali kawaua, alafu simba mwingine kaunguruma kwenye shimo kamfaa. Yeye ndiye anawafuata simba. Unajua simba chakula chake ni mtu. Yaani unaposema sandwich, yaani simba ndiye anakufanya wewe sasa manrich sasa. Wewe ndio manrich ya simba, yaani ndio chakula chake. Simba anamuona jamaa anakuja, simba anajiuliza hanioni? Simba anasema hanioni, haoni sharubu. Haoni sharubu, hasikii sauti. Nataka nikwambie usisikie sauti yao. Usisikie sauti yao. Follow your dream. Inawezekana kuna mtu amekutisha, umeanza kuona kwamba unajua kwa kweli ndoto yangu imeanza kuwa na mashaka. Hata kama ndoto yako uliiacha miaka 40 iliyopita. Narudia tena, hata kama ndoto yako uliiacha miaka 40 iliyopita, ukisimama itatimia vile vile kama ilivyokuwa imepangwa tangia mwanzo kwa jina la Yesu. Kila plani ulionayo, mpango ulionao, kuna hatari zake. Hakuna mpango wa ustawi ambao hauna hatari. Nikamuuliza mtu anayeogopa hatari, una hakika gani ukitafuna hutautafuna ulimi? Akasema kwa sababu nimezoea, sijawahi kuula. Lakini ulimi umezungukwa na meno sehemu zote, huku meno, huku meno, huku mbele meno, kule nyuma hauwezi kwenda ulimi. Uko kwa mbele hivi, lakini meno kulia, meno kushoto, meno juu, meno mbele, lakini ulimi upo unaishi. Usiogope, umesimama katikati ya adui, lakini simama, songa mbele. Jamaa huyu, jamaa mkorofi, anajua kabisa Bwana wakati ule mkuu wa majeshi alikuwa anaitwa Yoabu mwana wa Seruya.
Anajua kabisa nisipozipatia jina ukuu wa majeshi sitaupata. Anajua kwamba Bwana, mimi natakiwa nijipatie jina ili baadaye nipate ukuu wa majeshi. Jina lenyewe liko wapi? Liko ndani ya simba anayenguruma huyo. Ama niue, it is better to die within the process. Ni afadhali nife nikiwa natengeneza ndoto. Jamaa akamteremkia simba kwenye shimo. Simba anajiuliza, ninachokiona ni kiko sawa? Anaona jamaa anakuja. Hey, simba anasema hey, hey, jamaa anakuja, jamaa anakuja, Simba anasema haoni mimi ni simba? Jamaa anakwenda anateremka. Nataka nikwambie hivi, kinachofanya kazi sio umbo. Umbo halifanyi kazi. Nikupe mfano. Simba ametengenezwa ndani yake hakimbii. Sasa kwa kuwa software yake ni kutokukimbia, akikuona unamfuata, na yeye anajua huwa hakimbii, na anakujua wewe unajua kwamba huwa hakimbii, anajiuliza kuna nini? Software yake hakimbii. Alafu sasa anakuona wewe unamfuata, anajua kwamba mimi wananijua kwamba huwa sikimbii. Sasa huyu jamaa si ananijua huwa sikimbii, ananifuata, kuna nini? Simba anaanza kupoteza kujiamini. Simba anaanza kuona itakuwa special case. Huyu jamaa baadaye ule mstari wa 21, sio kwa bahati mbaya, huyo naye, huyu jamaa huyo naye alimuua Misri mtu mrefu. Na huyo Misri alikuwa na mkuki mkononi, lakini yeye akamshukia na gongo. The same guy. The same guy alipomaliza kuua simba wawili, akaenda kumuua simba mmoja shimoni, alafu akamfuata Misri mmoja bonge wa mtu. Biblia ikisema mtu mrefu ni mrefu na ana mkuki. Jamaa ana kifimbo kifupi kinene. Sasa huyo Misri akamfuata. Sasa huyo Misri anaona huyu jamaa ananifuata na fimbo, haoni mkuki. Mimi ni bonge la mtu, ni tolo wa mtu, nina mkuki, haoni mkuki. Jamaa anamfuata. Jamaa anaona haoni. Akafika, Biblia inasema akafika akamnyakulia mkuki. Hebu jaribu kujiuliza, mpaka unanyang'anywa mkuki, unauawa kwa mkuki wako mwenyewe. Yule anayekutisha wala hatishi kama unavyofikiria. Narudia tena, hatishi kama unavyofikiria. Narudia, hatishi kama unavyofikiria. Kama umepanga kuwa na duka, umepanga kuwa na biashara, umepanga kusoma masters, umepanga kufanikiwa, endelea na maono yako, endelea na ndoto yako, itatokea kwa jina la Yesu. Kimbiza simba. Chase the lion. Mkimbize. Kila mahala mimi nikiingia kwenye jaribu, najua kuna baraka inatengenezwa. Kama liko jambo nimejifunza kwenye maisha, siogopi. Woga ndio unaniogopa mimi. Siogopi. Kwa sababu neno haiwezekani halipo. Narudia tena, umepanga kuwa nani? What is your imaginations? Usitoke pale. Usione kuna bahati mbaya, umepanga lile, baba kafariki, umepanga lile, mama kafariki, umepanga lile, watu wakakuonea wivu, yatakuwa pale pale. Waambie waone wivu, waambie walie, lakini maono yako yako pale pale. Kuelekea ustawi kuna hatari nyingi. Mimi ningekwambia hatari ngapi nazipita, ungechanganyikiwa. Hatari hizo, wingi wake, ukubwa wake, haunifanyi nikabadilisha njia. Hapo kwenye hatari napita hapo hapo kwenye hatari. Achia njia. Simba akiunguma naambia achia. Amen. Hapo hapo mwambie mwenzako hapo hapo. Lazima ndoto yako itimie.
Uliwaza utaolewa, utakuwa na nyumba, itakuwa vile vile. Unajua mchungaji, nimeshindwa kutimiza ndoto kwa sababu mume wangu kafariki. Mumeo hajazuia ndoto yako. Ndoto haina mume wala mke. Ndoto ina wewe mwenyewe, itatimia vile vile kama ilivyopangwa kwa jina la Yesu. Mimi nikiangalia kwako hivi naona makampuni, ninaona magari ya kukodisha, ninaona viwanja, naona majumba, naona biashara, naona mheshimiwa waziri, namuona rais, namuona mbunge ajaye, namuona mwenyekiti wa serikali za mitaa, naona mlembo ajaye, naona biashara ajaye, naona ndoa ijayo. Hayo nayaona na nayafuata kule kule aliko kwa jina la Yesu. Kule panakotisha ndiko kenyewe. Narudia tena, pale panapotisha ndio penyewe. Yesu ametoka mbinguni aokoe wanadamu, na namna pekee ya kuwaokoa ni kufa msalabani. Yaani hakuna njia nyingine. Baba, hakuna namna nyingine. Tukatengeneza tengeneza, badala ya kufa angalau nikakatwa mkono nikabaki hai. Nasema namna pekee ni ya kufa msalabani. Yesu akaenda pale pale. Wakamwambia, mwalimu, huogopi? Akasema, kwa taarifa yenu hakuna naye niua, na utoa uhai wenu wangu niupokee tena. Ile njia inayotakiwa kupita lazima nipite pale pale. Kule kule simba anakongurumia na kwenda pale pale. Sitaki kutiwa hofu na simba, nibadili mwelekeo wangu na kwenda pale pale. Achia njia. Jamaa mmoja anaitwa Samson. Samson alikuwa anakwenda Timna. Alipokuwa njiani, Biblia inasema akasikia simba amemuungurumia. Yaani simba akaunguruma. Samson kamkimbiza. Unaniungurumia mimi? Mimi nakwenda Timna, alafu unaunguruma kwangu? Kamkamata. Kamata. Jamaa alikuwa anakwenda kuoa na vision ya kuoa. Nataka nikipate mke kule Timna, wewe unaunguruma. The guy was going to marry in Timna. Alafu sasa mimi nakwenda kuoa, unaunguruma njiani. Jamaa hakusubiri, hakumwambia nipisha, asema nikuue kwanza, njia iwe clear. Mimi nakwenda kuoa, unaunguruma njiani. Yaani jamaa anakwenda Timna kwa mwanamke akaoe, alafu njiani simba akaunguruma. Kule kwenye maono yako, kwenye ndoto simba yuko. Fata ngurumo ilipo, usibadilishe njia, wafate kule walipo kwa jina la Yesu. Ukiniona mimi nimepiga kona, niambie hai, mbona umegeuza mwelekeo? Pale pale pita katikati yao. Nikufundishe siri. Hii siri inafanya kazi Afrika tu. Ukiwa unatembea usiku alafu ukapita eneo kuna vibaka wengi wako njiani, wamekusanyika makundi makundi pale, ukitaka wakukamate haraka pita pembeni. Ukitaka wakukimbize pita wapi? Uwe kama unawakwepa kwepa, wanakukamata. Ukitaka wasikukamate, kama wako kwenye kundi pale, pita pale katikati pale. Wanaanza kujiuliza, haoni kwamba sisi ni vibaka? Haoni? Jibu lao lilikuwa linakuwa kwamba huyu jamaa ana kitu cha tofaa. Mwambie mwenzako, pita katikati yao. Wakianza kunguruma na wewe anza kunguruma. Sasa Samson anakwenda kwa mkewe kule Timna, alafu apata kale simba kaunguruma. Anamzuia yani asiende kule, simba anaunguruma. Samson akashuka pale. Akashuka akaenda kumkamata simba, mdomo akamchana. Akamwambia lala hapa. Naendelea na safari. Kule iliko ndoto yako kuna simba. Kuna mambo mengi sana ya kutisha kule hatima yako inaelekea, ya kutisha. Ukiona kuna mambo ya kutisha kule unakoelekea, ujue ni uthibitisho utafika salama. Narudia tena, ukisikia kuna mambo ya kutisha kule unakoelekea, ujue ni confirmation utafika salama. Kalebu anamwambia Musa, anamwambia Joshua, unakumbuka nilivyoleta habari?
Habari yangu nilileta sawasawa na mambo yaliyokuwa moyoni mwangu, lakini wale wenzangu, anamwambia miaka 40, nilikuwa na umri wa miaka 40. Wale wenzangu walileta habari sawasawa na hali halisi. Hali halisi sijasoma, hali halisi sina mtu wa kunisaidia, hali halisi sina vibali, hali halisi sina nyumba, hali halisi sina kazi, hali halisi sijawahi kuchumbiwa tangu niwe mtu mzima, hali halisi yani hata sioni mbele, hali halisi nimegawanyika, nimegawanyika kabisa kulingana niende wapi, nishie wapi. Nataka nikwambie hivi, usifate hali halisi, fata kilicho ndani ya moyo wako. Mungu amepanda hatima ndani ya moyo wako, usiangalie hali halisi. A destiny is planted into your heart. We don't follow what we see. We don't follow what we hear. We follow our conviction. Moyo ukiniambia nitafika, nitafika. Hata kama hakuna daladala stand. Hatari kubwa kuliko zote ni kupanda ndani ya daladala afu hujui inaelekea wapi. Mambo ya unachokiona, unachokisikia yanayeyusha moyo. Alafu najua mimi nashangaa sana kwa sababu hawa jamaa walikuwa 12, wale 10 wakaleta hali halisi. Yani hali halisi yani, sikiliza. Miji yenyewe ni maboma ya kufa mtu. Kumbuka kule kulikuwa ndio Yeriko ipo. Yeriko, watu wanasema Yeriko, upana wa ukuta wa Yeriko, yani ni kama Dar es Salaam yote imezungushiwa ukuta. Alafu ule upana wa ukuta magari manne yanaweza kupita pale juu yanaendesha, yani kama highway, upana wa ukuta wa mawe. Alafu jamaa wanasema, wanaelezea bwana, ukuta tuliouona Musa, ukuta tuliouona mji mzima umezungushwa ukuta mrefu. Alafu kule juu ya ukuta kuna watu wanatembea. Alafu hapa Musa hatuna, hata ukipiga mshale haufiki kule juu. Alafu sasa baada ya hapo jamaa wenyewe wa mji sasa, acha ukuta, acha ishu ya ukuta, wananchi wenyewe, yani wananchi wa kule kule, yani jicho lao ni kama bakuli. Wewe unafikia anaposema tulijiona si kama panzi, waliona nini? Waliona jicho la jamaa moja ni kama sufuria, kalai la kumwagia zege lile, jicho la jamaa moja. Wanaona mguu wa jamaa moja ni kama mwili wa mtu mzima. Wanaona yakicheka kama mnavyoona, wakiangalia jino moja ni kama kile kinu cha kijijini cha kukobolea mahindi. Jamaa wakasema sisi ni panzi 100%. Wale jamaa wanaleta analysis, a true analysis, wanamwambia Musa, look here Moses, this is real. It's not a matter of imagination. Tusipeleke watu kwetu tukaumia. Hii ndio hali halisi. Halafu akasema na nchi ile inawala wanaoikalia. Yaani nchi yenyewe ni matata. Halafu sasa Caleb ndiye akamwambia Joshua, Joshua akamwambia Musa, Musa, wanayosema hawa ni sawa, lakini mimi nasema wale watu wa nchi ile mioyo yao imeyeyuka, watakuwa chakula chetu. Mioyo yao imeyeyuka, watakuwa chakula chetu. Nakwambia mtu hata kama we mkubwa kiasi gani, moyo wake ukiyeyuka atakuwa ni chakula chake. Kinachofanya kazi ni moyo. Moyo wa mtu ukiyeyuka anakuwa ni chakula chako. Hata kama ana silaha nyingi kiasi gani, moyo wake ukiyeyuka, naamuru moyo wa adui zako wanaokuloga, mioyo yao iyeyuke kwa jina la Yesu. Mbona nisikie amen? Jamaa anasema ni kweli wana macho, ni kweli ni majitu, ni kweli ni warefu, lakini mioyo yao imeyeyuka na uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Aliposema hivyo Joshua na Caleb, yale mabwana 10 yakasimama, yakasema, ah, wapi? Musa, sikia, ukipeleka kule watu watakufa wote. Baadaye Caleb sasa baada ya miaka 45 analifaa hiyo story. Ikiwa ndoto yako haikutishi basi ni ndogo sana. If your dream doesn't scare you, then it is too small. Mwambie mwenzako, kama ndoto yako haikutishi basi ni ndogo sana.
Size ya ndoto ndiyo inajalisha aina ya Mungu uliye naye. The size of your dream is an accurate measure of the size of the God you have. Ndoto ulionayo, ukubwa wa ndoto ulionayo ndicho kipimo cha aina ya Mungu uliye naye. Kama unahisi ndoto yako unaweza kuitimiza, basi haitoki kwa Mungu na ni ndoto ndogo sana. Ndoto ni yale ambayo unaona haiwezekani yakatimia mpaka Mungu aweke mkono wake. Ndoto ni yale ambayo unaona ili haliwezi kutimia. Kile unachohisi hakiwezi kutimia mpaka Mungu aweke mkono wake, hicho ndicho ndoto ya Mungu. Narudia tena. The things that you think they cannot be accomplished unless there's God's intervention, that is God's dream. Lakini lile jambo ambalo unaona kana kwamba kuna uwezekano unaweza kulitimiza, hiyo sio ndoto ya Mungu. Ndoto ya Mungu ni ile ambayo unaona hili jambo haliwezekani kutimia mpaka Mungu aweke mkono wake ndani. Hasara kubwa kuliko yote sio kupata ajali. Hasara kubwa kuliko yote ni kuishi kana kwamba unataka ufike mpaka siku ya kufa ukiwa salama. Unataka mpaka siku ya kufa, yani uishi vizuri mpaka siku ya kufa ufe salama. Mwota ndoto huwa yuko tayari kuifia ndoto yake pakilazimika. Narudia tena, a dreamer, mwota ndoto huwa yuko tayari kufa kwa ajili ya ndoto yake pakilazimika. Kama ndoto yako haikutishi, basi ni ndogo sana. Sasa naposema ndoto, watu wengine wanawaza mbona mimi sioti? Naelezea mipango, naelezea maono, naelezea imaginations. Ulipokuwa kijana, ulipokuwa binti, ulipokuwa unasoma high school, ulipokuwa unasoma sekondari, ulipokuwa chuo, kuna wakati ulikuwa na ndoto, ulikuwa na mipango ya jambo fulani ambalo umeliacha njiani kwa sababu ya simba waliunguruma. Simba alipounguruma, aliungurumia kule ambako ndoto yako ipo. Ukaamua kurudi nyuma. Ukasema ndoto yangu iko kule, lakini kule ndio nasikia sauti ya ngurumo ya simba. Benaya mwana wa Yehoyada aliposikia simba ameunguruma, akaelekea kule shimoni aliko simba. If you want your dream to come to pass, chase the lion. Unajua dunia inatisha sana, maumbile ya dunia yanatisha sana. Kila mahali ambapo Mungu ameweka imagination zako, mipango ya maisha yako iwe, panakuwa na upinzani mkubwa sana. Na watu wengine wanafikiri kwamba ule upinzani ndio unaongea kwamba hayo sio maono yako. Ule upinzani ndio confirmation kwamba haya ni ya kwako. Narudia tena, ule upinzani ndio uthibitisho kwamba maono haya ni ya kwako. Usifikiri ugumu ni dalili ya kutokuwezekana. Tangu Yesu alipokufa msalabani, msamiati wa haiwezekani ulifutika kwenye Biblia. Let me say again. From the day Christ died on the cross, the term impossible is not in our minds, not even in the Bible. Kwa sababu kama mtu amekufa, ameoza, amezikwa, tena amekufa vibaya, amechomwa mkuki, amevishwa taji ya miiba, amechomwa mkuki ubavuni, ana damu, alafu baada ya siku mbili tatu mnamuona anawaambia amani iwe kwenu. Maana yake nini? Maana yake msamiati wa yasiyowezekana hatunao sisi. Ukitaka kutimiza maono yako, msamiati wa haliwezekani haupo. Maana maono ya Mungu lazima yawe makubwa kuzidi akili yako. Maono ya Mungu lazima yawe makubwa kuzidi uwezo wako. Maono ili yawe ya Mungu lazima yawe makubwa kuzidi mfuko wako wa fedha. Ukiyaona hayo ni magumu sana, ujue hayo ndiyo maono ya Bwana. Happy moments comes in small packages. Watu wengine wanawaza hivi, Bwana Yesu alipokuwa anakuja duniani alikuwa anajua kila kitu.
Alikuwa anajua kwamba Bwana Mungu baba yake amemwondolea maumivu na matatizo mengine yote. Kama ingekuwa hivyo Yesu asingeomba hivi. Alipokuwa msalabani, alipoona dalili zote za kusaidiwa hazipo, akaanza kusema hivi, Baba, tusemage ukweli. Anamwambia baba yake Yehova, tusemage ukweli, niwe mwazi, kikombe hiki kiniepuke. Yaani mambo haya kufa kufa haya, tumia njia nyingine yaniepuke. Akasema lakini kama hii ndiyo namna pekee ya kutimiza ndoto yangu, niko tayari. Kama kufa ndiyo namna pekee to fulfill my dream, then I am ready. Nataka nikwambie hivi, mwambie jirani yako, nenda anakoungurumia simba. Nisome hili andiko tena. Tena Benaya mwana wa Yehoyada, mtu hodari wa Kabzeel, aliyekuwa amefanya mambo makuu, aliwaua simba wakali wawili wa Moabu. Pia akashuka akamuua simba katikati ya shimo. Hawa simba wawili ni wengine. Nataka uelewe hili andiko. Sikiliza sasa hapa vizuri. Joshua na Kalebu. Kalebu alikuwa na miaka 40 wakati ule, wakati wanakwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Walipokwenda kuipeleleza, Joshua na Kalebu wakaleta habari nzuri, twendeni tutaimiliki, tutashinda, twendeni. Wale jamaa wengine 10 wakaleta habari mbaya. Kanisa la Yesu limegawanyika na makundi mawili: jamaa wawili wenye taarifa sawasawa na mioyo yao, na jamaa 10 wenye taarifa sawasawa na wanavyoviona. Wote lakini wa Kristo, wote ni Wayahudi. Divided into two portions. Hata hapa tuko kwenye makundi mawili tu, lakini wote tumeokoka. Hawa wote ni Wayahudi. Jamaa wanaoona mambo na kuyasikia na kuyagusa wakayasema kama yalivyo. Bwana, jambo hili ni gumu kwa sababu hujasoma, ni gumu kwa sababu huna masters, ni gumu kwa sababu huna PhD, ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu. Watu wanalalamika kuhusiana na utamaduni wa dunia ulivyo leo, lakini wameshindwa kutengeneza utamaduni mwingine. Watu wanalalamika kuhusiana na mitindo ilivyo leo, wanashindwa kutengeneza mitindo wanaoipenda ile mizuri. Watu wanalalamika kulingana na elimu, wameshindwa kutengeneza mifumo ya elimu nyingine. Kulalamika kuna kuongezea tatizo. Uwe sehemu ya ufumbuzi badala ya kuwa sehemu ya kulalamika. Sasa wamegawanyika kwenye makundi mawili. Jamaa ambao wakiona wanasema mume wangu huyu sio mchezo, yaani sijui kama nitaolewa, sijui kama nitachumbiwa, sijui kama nitafika mbali, sioni mbele. Jamaa wengine ambao ndio wachache, 2%, wao wanasema hivi, mambo yote mlioyaona nimeyaona, lakini ukiyalinganisha na Mungu wangu alivyo, nasonga mbele. Wanasema yote uliyoyaona hali halisi ile naiona, naijua ndivyo ilivyo, but if you compare na Mungu wangu alivyo, mimi nasonga mbele. Nataka kufika pale. Na ndio mimi nasema hivyo, songa mbele mpaka falme za Tanzania za dunia zimekuwa za mwanakondoo. Nasonga mbele, siangalii simba na unguruma au simba anasema nini, nasonga mbele. Umenielewa wewe? Songa mbele. Yaani wewe usonge mbele. Sasa Joshua, Kalebu anamwambia Joshua, walioleta habari nzuri walikuwa ni Joshua na Kalebu. Baada ya kuleta taarifa nzuri, waliporudi tu Mungu akamwambia Joshua na Kalebu, Joshua, kwa sababu umeleta taarifa nzuri, wewe ndio utakuwa kiongozi wa watu wa Mungu, utawaingiza kwenye nchi ya ahadi. Kalebu yeye hakupata. Joshua akapewa pale pale, akapewa pale pale, kwa sababu umeleta taarifa nzuri, wewe utakuwa kiongozi wa watu wa Mungu. Akapewa Joshua. Kalebu akaambiwa kuna mlima huu unaitwa Hebroni, utakuwa wa kwako. Akaambiwa hivyo, kuna mlima utakuwa Hebroni, utakuwa wa kwako. Leta taarifa nzuri kama unataka vitu. Leta taarifa nzuri kama unataka vitu. Leta taarifa nzuri kama unapoyaona mambo usiseme nimekwisha. Mtumishi wa Elisha alipotoka nje akaliona jeshi limemzunguka Elisha. Alipoingia ndani akamwambia Elisha, ole wetu bwana wangu. Eti mtumishi wa Mungu.
Ndio maana baadaye alikuja kuwafuata wale wenye ukoma kuomba nguo. Wale mnafahamu historia ya mtumishi wa Elisha. Baadaye kumbe alikuwa mtu ana historia yake yenyewe inaonyesha. Elisha amezungukwa na jeshi. Huyo mtumishi wake ametoka asubuhi akaliona jeshi limezunguka. Akamwambia, ole wetu bwana wetu. Yaani tumekoma leo. Elisha akamwambia, usiogope. Walio pamoja nasi, walio pamoja nasi, walio pamoja na maono yako, walio pamoja na ndoto yako, walio pamoja na familia yako, walio pamoja na elimu yako, walio pamoja na wewe na mumeo ni wengi kuliko walio pamoja nao. Lakini hawaoni yale. Wale walio pamoja na adui anawaona, wale walio pamoja na sisi hawaoni. Kwa sababu wale walio pamoja na sisi na Elisha walikuwa ni majeshi ya rohoni, walikuwa hawaonekani, lakini wale walio pamoja na adui wao wanaonekana. Unaona sasa, pamoja na kwamba huoni, even though you don't see, even though you don't see, lakini leta taarifa sawasawa na ukubwa wa Mungu wako, ukubwa wa Mungu wangu. Huruma za Bwana ni nyingi kwamba hatuangamii. Sasa akamwambia, unakumbuka wewe mtumishi wa Mungu Musa aliniambia nichukue mlima huu, mbona sijachukua? Akasema leo tangu niambiwe hilo neno ni miaka imepita 45. Na hiyo Hebron ilikuwa inaitwa Kiriath Arba. Hebu sema Kiriath Arba. Unakumbuka wapelelezi walipofika kule waliona wana wa Anaki. Wana wa Anaki walikuwa majitu makubwa. Sasa Kiriath Arba alikuwa anaishi Anaki mwenyewe. Lile li Anaki lenyewe lilikuwa linaishi pale, lilikuwa inaitwa Kiriath Arba, yani baba wa Waanaki. Yani linakaa pale tall wa mtu. Kalebu akawaza, kwa kuwa Bwana amenipa huo mlima wa Hebroni na Kiriath Arba anakaa pale, ndio baba wa Anaki, nimsubiri afe, nijipe muda, nijipe muda, atakufa, akifa nitakwenda. Akakata miaka hajarithi, pamoja na kwamba Mungu alishasema, Mungu alishamwambia mlima huu utakuwa wako, ilishasemwa, lakini hapati. Pamoja na kwamba Mungu alishasema, alishamwambia kabisa, Bwana Joshua, chukua watu hawa. Joshua akachukua, akawa kiongozi already. Alafu akamwambia Bwana Caleb, wewe utachukua mlima ule, lakini Bwana hawaondoi wale watu kwenye mlima, waondoe wewe. Anakuambia chukua. Unamwambia Bwana nichukue, si ni mlima wenye watu, chukua. Kama wana wa Israeli walipopewa nchi ya Israeli ni yenu, lakini kuna watu mle ndani, mtajua wenyewe mwatendeje. Shughulikia watu wale. Unanielewa eh? Mungu akitaka kubariki nchi, sio kwamba hakuna watu wakorofi ndani ya nchi, wamo. Mungu akitaka kukupa miliki, sio kwamba miliki haina mwenyewe, ina mwenyewe. Mungu akitaka kukupa kiwanda, sio kwamba kiwanda hakina mwenyewe, kina mwenyewe. Mungu anataka wanyang'anye wale. Land grabbing God. He grabs the land. The land never belonged to the Jews. Ile ardhi haikuwa ya Wayahudi. Mungu akamwambia kuanzia hapa mto Jordan mpaka mto Efrati nimewapa. Lakini kuna watu wamo. Hawamuulizi kwamba wale wanaoishi mle ndani. Kalebu akaambiwa chukua mlima ule. Chukua mlima ule. Alipoambiwa Kalebu akakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Wameshaingia nchi ya ahadi. Amejibanabana mahali, yuko nchi ya ahadi lakini hajapata alichoambiwa. Yuko nchi ya ahadi, ameokoka. Ameokoka lakini hajapata alichoahidiwa na Bwana. Nataka nikwambie hivi, usipopigana utabaki hivyo mpaka siku ya kwenda mbinguni. Kabisa. Na sio kwamba utaingia mbinguni, utaingia. Utaingia. Wengine sisi ni ndoto yangu. Ndoto ndani ya ndoto. Wakati mimi natimiza ndoto yangu na wewe unatimiza ndoto yako. Iwe ni ndoto ndani ya ndoto, ndoto ya shule, ndoto ya kiwanda, ndoto ya femu ya sheria, ndoto yako inatimia ndani ya ndoto. Anza kuiwaza leo, anza kuipanga leo, ndoto ndani ya ndoto. Sasa Kalebu akasubiri mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, miaka 20. Anaanza kujiuliza, huyu Mungu inakuwaje?
Mwaka wa 30, mwaka wa 40, mwishowe amefikisha miaka 85. Yani ni as twice as much, mara mbili ya ile miaka aliyokuwa nayo. Akamwendea Joshua, akamwambia Joshua, hebu sikiliza bwana, mimi na wewe ndio tulileta taarifa mbaya. You remember when I went to spy the country and you remember the news I brought about the land. Unakumbuka vizuri. Mungu aliniambia nitachukua mlima huo Hebroni, mbona hujanipa? Joshua akamwambia, aya, nitakiwa kukupe, utakiwa ukapigane. Sio issue ya kukupa, utakiwa ukapigane. Joshua akasema, Kalebu akasema, aha, Kiriath-Arba aliye kule namfuata. Kiriath-Arba yule yule aliyemwogopa wakati akiwa na miaka 40 analazimika kupigana naye akiwa na miaka 85. Narudia tena, Kiriath-Arba yule yule uliyemwogopa wakati unaokoka utapigana naye ukiwa na miaka 15 au miaka 95. Hakuna njia ya mkato, lazima kusonga mbele. Kule anakoungurumia simba tunakwenda kule kule. Seize your vision, seize your dream in the name of Jesus. Mimi nawaza nimechelewa tu kuwa mhubiri. Nimechelewa. Na kuwa nawaangalia vijana ambao ana miaka 16, ana miaka 18, nawaambia ungejua ungeanza leo. Mungu akitaka kukubariki anakupeleka hatua moja baada ya nyingine. Na sasa napajua niendako na napajua nitokako. Na hapa njiani hakuna wa kunisimamisha nisiende ninakotakiwa kwenda, kwa sababu nimepaona kabla sijafika. Na hakuna atakayenizuia siku zote za maisha yangu. Kama Mungu alivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo yuko pamoja na mimi. Mungu alimtoa Musa kwenye nchi ya Misri akasema na Farao, na mimi nazungumza na Farao, shetani wa maisha ya watu, namwambia waache watu hao waende kwenye hatima yao, waache waende kwenye ndoto zao, waache waende waolewe, waache waende wachumbiwe, waache waende safari. Let my people go, says the Lord.